Hivyo nyumbani, kana kwamba shekhe ajua kule mtaani namna marafiki zangu walivyo. Ni jambo la mpata kila mmoja, si la fulani na ilani, kila mmoja apatwa na mtihani kama huu. Kwa hivyo wewe fanya, nenda, usitarajie malipo kutoka kwa wanadamu, wala usitarajie kutajwa kwa uzuri kutoka kwa wanadamu. Mwanadamu yuwasema na hachoki kusema, kutoka ombwe anasema na hayaishi maneno yake, na hana rahma katika kusema, anavuruga vuruga na kuvunja vunja. Kwa nini upate shida? Sasa maneno yake yote hayo yalizuia mwezi kutoa mwangaza. Maneno yote ya wanadamu yalikuwa sababu ya miti kutotoa matunda. Yalibadilisha nini katika maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini wapata shida kwa kuwa fulani anasema? Mwache aseme. Madamu unajali nini? Radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, namna utakavyokuwa utasemwa. Al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu katika maneno yake yanayonukuliwa kutoka kwake ya hikma, alikuwa akisema dhahiktu faqalu ala tahtashim, asema nilicheka nikaambiwa hufanyi heshima wewe, utachekaje chekaje huko? Yani kucheka halikuwafurahisha. Haya, asema bakaitu faqalu ala tabtasim, asema nimetoka kwenye kucheka sio, nikalia bado wakasema watu ala tabtasim, hautabasamu wewe, kulialia tu kila saa kutoa chozi. Kucheka hakukuwaridhisha na kulia hakuja waridhisha. Asema basamtu, nikatabasamu. Faqalu yurai biha, wakasema mwangalia jionyesha tamthilia tu hizo, you are acting kwa tabasamu, lakini ndani mwake jalo hichi na kile. Asema abastu, nikakunja uso, yani nikakaa serious. Faqalu bada ma katam, wakasema yamedhihiri yale anayoyaficha siku zote. Huyu alikuwa aficha kucha huyu, ndio jitu la hasira hasira tu ili akicheka alikuwa anafanya tamthilia. Asema sakattu, nilikaa kimya. Faqalu kalilu lisan, wakasema angalia ulimi wake mzito. Asema nataktu, nikazungumza. Faqalu kathiru alkalim, wakasema apenda sana kuzungumza huyu, boboko tu kama kaseti, hakai kimya, hamezi mate. Si ndivyo tulivyo? Yani namna utakavyofanya hakimridhishi mtu. Leo tajiri atambua utajiri wake ameupata kwa kuuza mihadarati, ameuza unga bana, yule si kawaida bana, ghafla tu hivi miaka miwili mitatu ashakuwa tajiri. Ukija kwa maskini bado pia hajasalimika, mzembe yule hataki kujituma bana, atakukaa kupakata mikono. Mnene utasikia mafuta ya nyama za haramu tu haya, ndio likanenepa. Aliyekonda atamba ana mdudu yule, yale maradhi mabaya. Mrefu kaenda mbinguni, mfupi utaambua umedidimia ardhini. Watakaje sasa? Maumbile yote Mwenyezi Mungu hayakuridhishi, watakaje mwanadamu? Kwa hivyo ukikaa kuangalia mwanadamu asema nini, atakachokisema ni kipi, utapata shida. Aseme atakachokisema hakikudhurishi chochote wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Imam Ahmad na Imam Tirmidhi na Imam An-Nasa'i kutoka kwa Al-Bara ibn Azib, kuna bwana mmoja amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, ya Muhammad, inna madhi zain wa dhammi shay. Muhammad, angalia, mimi nikisifu ujue sifa yangu ni nzuri, inampamba na kumtengeza na kumtangaza yule mtu, lakini nikiponda ujue na vuruga vuruga na chafua sura ya mtu mimi. Inna madhi zain wa dhammi shay. Mtume alimjibu nini? Ile kibria na jabaruti iliyokuwa kwa yule mtu, kujiona yeye ndio anaweza kupamba mtu na anaweza kumwangusha mtu, anaweza kumuinua na akambwaga, kumjenga na akambomoa. Rasulullah amemjibu nini? Amwambia dhaka Allah azza wa jalla, hayo unayosema ni sifa ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Kweli Mungu akikusifu utainuka daraja, Na vile vile Mungu akikutweza utashuka, huwezi kupanda. Hiyo ni sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni wewe mwanadamu, sifu, ponda, sema, nyamaza, fanya utakachokifanya, huzidishi wala hupunguzi.